Ni jambo la kawaida kupata vituo vya kuegesha baiskeli katika miji tofauti humu nchini, lakini sio kawaida kupatana na watu wengi ambao wanazitumia baiskeli hizo kwenda kazini. Leo ikiwa ni siku ya baiskeli duniani, siku ambayo imetengewa kuhamasisha wengi kuhusu umuhimu wa baiskeli katika uchumi wa nchi na afya. Mwanahabari wetu Raquel Muigai alikutana na baadhi ya wale wanaotumia baiskeli ambao mfumo huo wa usafiri ndio njia yao pekee kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Katika barabara ya James Gichuru hapa jijini Nairobi, ni kawaida kumwona Constant Cup akiendesha baiskeli yake kuelekea kazini. Kwake ni mfumo wa usafiri ambao ni bora zaidi.
Cycling is quite interesting. I mean, I've not been cycling to work for too long because I started last year in August.
Tangu mwaka jana, Constant amekuwa akiendesha baiskeli yake kutoka nyumbani South C hadi kazini eneo la Lavington.
I have to admit it's helped me a lot with my fitness. I'm also a rugby referee, and that kind of saves me a bit of training time, especially when you're doing those tough hills like Mbagathi Way. But from another perspective, it also helps a lot in saving travel time.
Lakini si yeye tu ambaye anatumia baiskeli kama mfumo wa usafiri kila siku.
2012 ndio nilianza kutumia baiskeli. Imekuwa kitu muhimu sana kwangu for transport, kupeleka mtoto shule, kupeleka vitu kama machines, kusafirisha kitu kama vibrator, vitu zangu za kazi nilikuwa natumia kwenda shopping.
Kulingana na ripoti ya mwaka 2015 ya benki ya ADB, mji wa Nairobi pekee una waendeshaji baiskeli wasiopungua 150,000, idadi ambayo si hata nusu ya waendeshaji magari jijini. Hata hivyo, hapa nchini changamoto kuu ni nafasi zilizotengewa waendeshaji baiskeli.
Kuna mahali pametengwa baiskeli, lakini unakuta mahali hapo resident au watu wa miguu ndio wanatumia sana, so ni kama hata wao hawaheshimu baiskeli.
Ukiangalia barabara zetu vile zimejengwa, hata pedestrians walkways hakuna. Kwa hivyo ni ngumu sana kupata mtu mwenye anatarajia ama anajisikia kuendesha baiskeli.
Ishara hizi zikisalia kuwa ishara tu bila ya njia hizo.
When you look at some of the old bylaws, they even talk about not allowing cycling in the CBD. And this goes against the current Sustainable Development Goals, which push for more inclusive and sustainable means of mobility in urban centers.
Huku mataifa mengine kama vile Eritrea yakizidi kutumia baiskeli kama mfumo wa usafiri, hapa nchini kwa wengi inasalia kuwa burudisho la wikendi. Kuimarishwa kwa miundo msingi itawasaidia wengi kupata nafasi ya kuendesha baiskeli bila ya kujali sana kuhusu usalama wao, iwe ni kutoka nyumbani kwao hadi ofisini mwao au katika shughuli zao za kila siku. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.